Is an aircraft I have myself used on similar trips, an aircraft that others had used just the day before, and an aircraft that the crew had just operated successfully just hours before.
Juni 11, 2024 ilikuwa siku ya machungu kwa raia wa nchini Malawi baada ya makamu wao wa rais Saulos Chilima kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 51 baada ya ndege ya kijeshi iliyokuwa akisafiria kuanguka katika msitu kaskazini mwa nchi hiyo. Chilima alishika wadhifa wa makamu wa rais wa Malawi kwa muda wa miaka 10. Ni mtu aliyewahi kutajwa kuandaliwa kuwa rais baada ya kumalizika kwa kipindi cha Rais Chakwera aliyepo madarakani sasa. Hata hivyo, ndoto ya makamu wa rais huyo wa Malawi iliyeyuka kama mshumaa baada ya kufariki dunia kwa ajali ya ndege. Swali la wengi limekuwa ni kutaka kujua safari ya maisha ya kiongozi huyo hapa duniani hadi kufikia ngazi hiyo ya juu ya kiuongozi nchini Malawi. Chilima alikuwa makamu wa rais kwa miaka 10. Awali chini ya rais wa zamani Peter Mutharika ambaye alimteua kutoka sekta binafsi kwa wadhifa wa pili wa juu zaidi serikalini. Katika tuhuma hizo alijikuta kwanza kama mshtaki na kisha kama mshtakiwa. Duru hizo za habari zinaonyesha kabla ya Dr. Chilima kuwa makamu wa rais mwaka 2014 alikuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya simu ya AIRTEL nchini Malawi, akiwa raia wa kwanza wa Malawi kuongoza kampuni hiyo. Alipoteuliwa kutoka sekta binafsi, Mutharika aliripotiwa akisema kuwa anashirikiana na mtu anayetegemewa na mwenye tija zaidi. Lakini miaka 4 baadaye, Dr. Chilima alitofautiana na rais akishutumu serikali kwa kutofanya vya kutosha kupambana na ufisadi na kulinda baadhi ya watu. Chini ya sheria za Malawi, rais hawezi kumfukuza kazi makamu wa rais, hivyo Dr. Chilima alikaidi wito wa kujiuzulu licha ya kupingana hadharani na serikali aliyokuwamo. Baadaye aliunda chama chake cha kisiasa United Transformation Movement UTM, akitoa wito wa mabadiliko makubwa na mageuzi nchini humo. Aligombea urais mnamo mwaka 2019 kama mgombeaji wa chama hicho na aliibuka katika nafasi ya tatu. Mutharika alishinda uchaguzi huo lakini ulibatilishwa na Mahakama Kuu ya Malawi kwa sababu ya dosari nyingi. Mutharika alishinda uchaguzi huo lakini ulibatilishwa na Mahakama Kuu ya Malawi kwa sababu ya dosari nyingi. Ilikuwa ni mara ya kwanza barani Afrika kwa matokeo ya uchaguzi kubatilishwa na mahakama kisha rais aliyeko madarakani kushindwa katika marudio ya uchaguzi. Dr. Chilima aliungana na mgombea mwingine ambaye ni rais wa hivi sasa Chakwera kama mgombea mwenza wake katika marudio ya kihistoria ya mwaka 2020. Chakwera ambaye aliibuka wa pili katika uchaguzi uliofutwa na mahakama mwaka 2019 alichaguliwa kwa kishindo kuwa rais na Dr. Chilima akawa makamu wake wa rais. Hivi karibuni Dr. Chilima alikabiliwa na tuhuma za ufisadi ambazo alikuwa amezipinga katika utawala uliopita. Mwaka 2022 alituhumiwa kwa madai ya kupokea pesa kama malipo kwa ushawishi wa utoaji kandarasi za serikali, tuhuma alizozikanusha. Na rais aliwafuta kazi maofisa wengine waliotajwa pamoja naye. Kwa vile hakuweza kumfukuza kazi makamu wa rais, Rais Chakwera aliahidi kwamba hatamkabidhi tena majukumu yoyote Dr. Chilima wakati akikabiliwa na kesi hiyo.
Kabla ya nafasi yake kama kigogo kisiasa nchini Malawi, Dr. Chilima aliwahi kushika majukumu mengine ya juu katika sekta binafsi ikiwa ni pamoja na kampuni ya Coca-Cola. Alikuwa mchumi mwenye PhD na wakati akihudumu serikalini pia alikuwa waziri anayehusika na mipango ya uchumi na mageuzi ya sekta ya umma. Tovuti ya serikali inasema alikuwa mtendaji, mchapakazi na mfanisi wa hali ya juu. Dr. Chilima alizaliwa Februari 12, 1973 katika wilaya ya Ntcheu katikati mwa Malawi. Ameacha watoto wawili, Sian na Elizabeth. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Elipo. Kwa update zaidi, ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
And yet, despite the track record of the aircraft and the experience of the crew, something terrible went wrong with that aircraft on its flight back to Lilongwe, sending it crashing down and killing everyone on board, and leaving us all devastated and asking ourselves questions whose answers cannot take away the pain and the helplessness we feel from this loss.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.